Tunajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yakhluqu ma yasha, ndivyo? Au inna Allaha yaf'alu ma yasha, Allah anafanya kile anachokitaka. Sisi wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia maumbile mbalimbali. Hapa ilikuwa kuna masala ya binadamu mmoja ambaye anaitwa khuntha. Tulio kumsikia huyo khuntha kwenye kitabu kile tunachosomesha hapa, Mabadiu Alfiqhia, kisoma ile juzu ya 3 katika man tasihu alqudwa, wale watu ambao inafaa kuswalishwa nao na wale ambao ni makuruhu kuswali nyuma yao. Kwenye kitabu Safinatun Najah pia kule wameeleza kudwa ziko 9. Mtu anaweza kuswalishwa na watu wa aina 4, wa aina 5, na hatoruhusiwa kuswali nyuma ya watu 4. Tuko pamoja? Hayo mkirudi kwenye hivyo vitabu mtayakuta. Ila kuna mmoja katika hawa walioelezwa ambao hutoruhusiwa kuswali nyuma yake, ambaye anaitwa khuntha. Anaitwa khuntha. Taban kuna watoto wa zinaa. Masala pia anazungumzwa kwa je, mtoto wa zinaa pia inafaa mimi kuswali nyuma ya mtoto wa zinaa? Taban yafaa, hiyo haina tatizo. Khilafu iko lakini inafaa. Ama sasa kuna huyu khuntha, na huyu khuntha, kuna khuntha mmoja anaitwa khuntha mushkila, yani huyu ndiye anayetatiza zaidi kuliko wenzake. Khuntha ni binadamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kisha akamjalia ako na utupu wa kiume na wa kike, vyote viwili. Huyu anaitwa khuntha. Sasa huyu ana ahkamu zake, yuko na hukumu zake maalum ambazo zinamhusu yeye kama yeye, yeye kama yeye. Sasa inawezekana muda mwingine mtu akuuliza swali, sasa inafaa kuswali nyuma ya huyu khuntha? Kwenye kitabu kile kinaitwa Kashifatu Saja ambacho ni sharhu ya Safinatun Naja, wanawachuoni wameeleza kumhusu huyu khuntha, na hata kwenye fiqhi kuna hii mirathi ya huyu khuntha. Huyo khuntha kurithi kwake pia wanawachuoni wamezungumza anarithi vipi. Mwanachuoni anaitwa Abubakar Ibn Abdurrahmani As-Sabti anasema al-khuntha huwa alladhi lahu dhakaru rijali wa farju nisa. Khuntha ni yule ambaye ana utupu wa mwanaume na ana utupu wa mwanamke, yuko na farji na yuko na dhakari. Tuko pamoja? Yuko na farji na yuko na dhakari. Fala yakhlu min kaunihi rajula au imraa. Sasa anapokuwa na maumbile haya mawili, hapa hakosi moja katika aina mbili, kuwa yawezekana akawa ni mume au akawa ni mwanamke. Fayurafu haluhu biashiya. Sasa tutamjuaje kuwa huyu ni mwanaume licha ya kuwa ana farji ya mwanamke? Au tutajuaje kuwa huyu ni mwanamke licha ya kuwa ana farji Ya mwanaume. Hali ya kwanza wanasema albaulu, ni pale atakapokojoa, pale atakapokojoa. Fa in kana yabulu min adh-dhakari fahuwa rajul, ikiwa anakojoa kupitia ile dhakari basi yule nani? Ni mwanaume. Ikiwa atakojoa kupitia utupu ule wa kiume basi atazingatiwa na atapewa hukumu za nani? Za mwanaume. Wa in kana yabulu min alfarji fahuwa untha, ikiwa anakojoa kupitia ile farji ya nani? Ya mwanamke, basi huyo atazingatiwa kuwa nani? Ni mwanamke. Wa in kana yabulu minhuma jami'an ala dawam, sasa ikiwa anakojolea vyote viwili, leo amekojolea na ya kike, kesho akakojolea na ya kiume, tutamhukumu vipi? Qala al-Imamu Ibn Sabbaghi wal Muhamiliyu yutabaru sabiqu minhuma, kitazingatiwa kile cha kwanza kutoka. Kama mkojo, kama ile ule utupu wa mwanaume ndio wa kwanza kutoa mkojo, tutasema ni mwanaume. Kama ule wa kike ndio umetangulia kutoa nini mkojo, tutasema yule ni nani? Ni mwanamke. Kinachoangaliwa yutabaru sabiqu minhuma, kitazingatiwa kile kilichotangulia katika vile vitu viwili. Hiyo ni kwa mukhtasar, hiyo ni aina ya ngapi? Ya kwanza. Tuko pamoja? Na hawa watu hawa khuntha, inawezekana mtu akasema hivi mimi naweza nikazaa khuntha kweli? Shekhe, wallahi hilo liko. Kuna shekhe mmoja hivyo hivyo, yaani alikuwa anaona kwamba mimi kuzaa khuntha bwana haiwezekani. Siku bwana mkewe hospitali na nini, anaitwa shekhe, anaenda kuangalia mkewe, anamwangalia mtoto ni khuntha. Shekhe akasema kile nilichokuwa sikiamini leo kimetokea kwangu. Na nchi za Afrika humo kidogo ili hawa khuntha si wengi sana, ila kuna baadhi ya nchi za wazungu hawa khuntha ni wengi mno. Kuna nchi hata nimesahau tu, lakini ni wengi kweli kweli. Yaani inawezekana ukamkuta mwanaume hivi mzuri, mwanaume kabisa, lakini hana dhakari, ako na farji ya mwanamke pamoja na ile dhakari nasallallahu alaihi wasallam. Lakini ile dhakari aliyokuwa nayo inawezekana ikawa ni ndogo, kama vile tunasema kama vile kijikamba tu. Kutubu za fiqh zaeleza hivyo, kuna muda inakuwa kama kijikamba tu, sehemu yote ni farji ya nani? Ya kike. Kwa hiyo aina ya kwanza ya kumjua huyu khuntha, tutaangalia katika ukojoaji wake, tutaangalia katika namna ya kukojoa akiwa mdogo, akizaliwa tu, kitu cha kwanza tukishaona maumbile yake, basi tutamtazama katika namna ya kukojoa. Aina ya pili, almaniyu walhaidhu walhabalu, ni manii na hedhi na ujauzito. Fa in amna min adh-dhakari, kama atatoka manii kupitia utupu wa kiume, farajulun, basi huyo atakuwa ni mwanaume. Wa in amna min alfarji, na ikiwa atatoa manii katika farji, au hadha, au akapata hedhi, famraa, tasema huyo nani? Ni mwanamke. Wa in amna min adh-dhakari, kama atatokwa na manii katika ule utupu wa kiume, wa hadha, kisha akapata hedhi, min alfarji, katika ule utupu wa kike, famushkilun. Shekhe asema huyu anatatiza, huyu ni mushkila, huyu anatatiza kweli kweli. Amma lau habala, ama kama atapata ujauzito, wa walada, na akazaa, fahuwa mraatun yaqina, basi huyo atakuwa ni mwanamke wa kweli kabisa. Wa hiya dilalatun muqaddama, Na ujauzito ndio dalili inayotangulizwa zaidi ala sairi dalaili, kuliko dalili zingine. Akibeba ujauzito twasema huyu ni mwanamke kweli kweli. Aina nyingine, kwa hiyo hapa tumeona aina ya kutokuwa na hedhi na manii na ujauzito. Ya tatu, arrujuu ila qawlihi ba'da albulugh. Tumeona anatutatiza sasa, mara leo ametumia hii, kesho ametumia hii, sasa hatujui tumhukumu vipi. Kauli ya tatu wanawachuoni wasema arrujuu ila qawlihi ba'da albulughi, tutarejea katika kauli yake baada ya kubaleghe. Wa yusalu amma yamilu tab'uhu ilayhi in lam yu'raf haluhu, na ataulizwa kuwa maumbile yake yanamili wapi kama sisi bado hatujamjua zaidi hali yake. Fa in qala, kama akisema amilu ila nisa fahuwa rajulun, wa in qala amilu ila rijali fahuwa mraa. Tutamuuliza, vipi we maumbile yako unayaonaje? Unajiona we mwanamke au mwanaume? Akisema mimi naona ni mwanamke, ambia we mwanaume. Akisema mimi mwanaume, naambia we mwanamke. Kule atakapo mili tunambadilisha. Kwa nini? Kwa sababu asili ya watu wana tabia ya kumili upande usiokuwa wao. Tuko pamoja? Hata kwenye fiqh kuna katika masala kuna ndoa inaitwa watu ushubha, mtu kumwingilia mwanamke katika njia ya shubha. Kivipi? Labda mtu umeoa, umemuoa mwanamke pacha, halafu ule mwanamke ana pacha wake, wanafanana. Siku ukaja ukamwingilia ule shemeji ukidhani nani ni mkeo, na yawezekana ule shemeji naye ana mume wake. Sasa ule mtoto pale atakayezaliwa tunafanyaje? Inawezekana tukamuuliza, vipi babako ni nani hapa? Akisema babangu ni huyu, tunamwambia babako sio huyu, babako ni huyu. Kwa nini? Kwa sababu watoto wana tabia ya kumili kwa wasiokuwa wazazi wao, au haliko hivi? Mtoto anaweza akasema babangu yule pale, lakini sio babake. Kwa nini? Labda ana gari, ana nyumba nzuri, babangu ni yule pale, babangu ni yule pale. Kwa hiyo hata hapa huyo khuntha ikiwa hali yake haijulikani, ataulizwa, wewe wajisikiaje? Wewe waona ni mwanamke au mwanaume? Ah, mimi naona mimi mwanaume. Tuambia wewe ni mwanamke. Ah, mimi naona mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Mimi mwanaume, mwanamke. Kule atakapomili ule upande ambao atamili, tunambadilisha, tunampeleka upande mwingine. Hii ndio kauli ambayo waliokuja nayo wanawachuoni. Ama kauli nyingine ya mwisho, alama nyingine wakasema, ama nabatu lihya, ama kuota ndevu, wanuhudu thadi, na kutokeza vijichuchu matiti, fala itibara biha ala al-asahi, hizo alama hizo bwana hazizingatiwi, sababu wako watu wanene na wana matiti, sasa ni wanaume. Kwa hiyo shekhe asema kuota ndevu, wako wanawake wanaota ndevu nyingi tu. Kwa hiyo khuntha anapoota ndevu hatutamhukumu kuwa wewe nani, ni mwanaume, wala kwa kuota machuchu matiti hatutomwambia wewe nani, ni mwanamke. Tutarudi kwenye zile alama ambazo tumezitaja. Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema faqad jaani jama'atun qalu, limenijia kundi la watu likaniambia, inna indahum bakara, wako na ng'ombe, wako na ng'ombe, laisa laha farju untha wala dhakaru thauri, yule ng'ombe hana farji ya kike wala hana dhakari ya kiume. Sasa wanamuuliza Alimamu Nawawi, yule ng'ombe je, itafaa sisi kumchinja udhiya? Sheikh akawaambia ndiyo, inajuzu, kwa sababu tukisema huyu ng'ombe ni wa kike anafaa kuchinjwa, tukisema ni wa kiume pia anafaa kuchinjwa. Kwa hiyo maumbile haya yako mpaka kwa wanyama. Usiukamkuta, uweze ukamkuta ng'ombe hana farji ya kike wala hana dhakari ya kiume. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah ndiyo mbora na ndiyo mzuri katika waumbaji. Kwa hiyo muda mwingine usione uwezekano ukasema mbona yule jamaa hatumuelewi, yule jamaa ni mwanaume au mwanamke? Yawezekana maumbile yake Allah alivyomuumba, amemuumba akawa nani? Ni khuntha bila ya kujua. Kwa hiyo tukishatambua kuwa yule jamaa ni khuntha, basi hatutoswalishwa na mtu huyo. Na ziko kauli ambazo twasema hazikubaliki, hazikubaliki. Sheikh Uthaymeen aliulizwa kuwa sasa khuntha yeye ataolewa vipi? Huyu khuntha ambaye ni mushkila ataolewa vipi? Sheikh akasema ule khuntha ambaye ni mushkila, ambaye anatatiza, huyu minal mustahsani ni kuwa avumilie, avumilie, kwa sababu huo ni mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Lakini ziko kauli ambazo kidogo zimekosolewa na zimesemwa vibaya. Baadhi ya maulama wasema hata yule khuntha hataolewa isipokuwa ataolewa na khuntha mwenzake. Tuko pamoja? Hataolewa isipokuwa ataolewa na khuntha mwenzake mwenye maumbile kama yake. Kwa hiyo wao ndio watajua wataishi vipi. Ama wewe ambaye ni mwanaume ukaenda kumuoa yule khuntha ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba katika maumbile hayo, unajitafutia balaa. Kwa nini? Kwa sababu kama ni khuntha ambaye tunasema ana nguvu ya kike, maanake kuna muda ile ya kiume nayo inasimama, inatokea hiyo hali ikajitokeza. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yako, ni hali ziko. Nasallallahu salam jamaa, tumuombe Allah Sheikh asitujalie katika vizazi vyetu, lakini ni hali ambayo iko na Allah subhanahu wa ta'ala anaumba vile anavyotaka. Kwa mujibu wa maelezo ya wanawachuoni ni kuwa huyu khuntha tushaona kuwa kwa sababu anapozaliwa sitomuona, si ndio? Amezaliwa hospitalini, wazazi washajua kuwa mtoto wetu yuko hivi maumbile yake. Tunaangalia zile alama za kwanza ambazo tumezieleza za kukojoa na nini na nini, labda kumetatiza, basi tunakwenda kwenye hedhi. Mama anajua tu, mwanamke akiingia kwenye hedhi, mama lazima atajua mtoto wake yupo kwenye nini, kwenye hedhi. Wewe mwanaume inawezekana usijue, inawezekana usijue kabisa mtoto wako kuwa yupo kwenye siku zake, lakini mama anajua, kwa sababu na yeye ile hali ni hali yake. Na pia wanawake wanapokuwa katika zile siku zao wanakuwa hata hali zao zile yani zinabadilika. Hata kama inawezekana alikuwa ni mkorofi mkorofi, kuna hali kidogo inampata anabadilika anapokuwa yupo katika siku zake. Kwa hiyo huyu khuntha anapoingia kwenye siku zake, muda huo tushapata yakini kuwa huyu ni nani? Ni khuntha, ni khuntha mwanamke. Labda sasa iji tutatize kuwa hii hedhi imetoka, baada ya hedhi kumalizika na siku zake kumalizika, akaja akatokwa na manii katika ule utupu wa kiume. Sasa hapo itakuwa ni mushkila. Hiyo itakuwa ni nini? Ni mushkila. Tutaangalia hizo alama zingine ambazo wanawachuoni wamezitaja, lakini hawa ni binadamu ambao tuko nao. Kwa hiyo usimuone tu mwenzako labda unatembea naye hivi, kuna labda sote tuko sawa kishehe, Allah anajua.
Allah anajua nani ni khuntha hapa, nani ni khuntha mushkila, nani ni rajulun, nani mwanaume. Allah ndiye anayejua. Sisi tukiangaliana hivi, inawezekana sote tukasema ah, bwana hapa sote ni rijali hapa, lakini kumbe sivyo. Kuna nusu rijali hapa na kuna rijali, lakini yale ni maumbile yao ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba katika maumbile hayo. Tuko pamoja? Kwa almuhimu ni kuwa watu watarudi katika zile alama ambazo wanawachuoni wamezieleza. Zikipatikana moja katika zile alama, basi zitafanyiwa kazi, wala hawaachi hivi. Hata huyu mushkila iko suluhu yake.